Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Rais Samia mgeukia ghafla aliyekuwa mpambe na bodyguard wa hayati Rais John Magufuli. Uhaligani mtazamaji wa Mseto Media, ili kutopitwa na taarifa zetu, tafadhali nikukumbushe kubonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele. Hapo utapata taarifa zote kuhusu siasa, jamii, elimu, burudani na michezo. Taarifa kubwa leo toka Ikulu ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumkumbuka na kumgeukia aliyekuwa mpambe wa hayati John Magufuli, Meja Jenerali Mkeremi. Taarifa toka mawasiliano ya Rais Ikulu inasema uteuzi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na kumpangia kituo balozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi na kupangiwa kituo ni kama ifuatavyo. 1. Dr. Suleiman Peter Kiula ameteuliwa kuwa afisa mtendaji mkuu wa Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO. Dr. Kiula anachukua nafasi ya Bwana Shaibu Ramadhani Matesa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Na 2, Balozi Meja Jenerali Mbaraka na Ziadi Mkeremi amepangiwa kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Malaysia. Taarifa hii imetolewa Agosti 6, 2026 na Bakari S. Machumu, mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu, ambapo wengi wamesema ni kama Mheshimiwa Rais Samia amemkumbuka na kumgeukia Meja Jenerali Mkeremi na kumpangia kituo cha kazi baada ya kumteuaga kama balozi kwa muda mrefu bila kituo. Meja Jenerali Mkeremi ndiye aliyekuwaga mpambe wa hayati Rais John Pombe Magufuli. Kwa maoni ama lolote, tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Hapa ni chaneli yako pendwa na kitovu cha habari Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.